Asante mtangazaji. Kufatana na machafuko ya kivita ambao vikosi vya Ngumino Twirwaneho Android en collaboration na M23 AFC na wa Red Tabara, sisi kama shirika la kiraia SOCICO-RDC tumefanya tayari déclaration ya kualerter wakuu viongozi na maservices zote za sécurité na population civile. Recommandation ya kwanza ni kusema kama population yote mumatarafa za Uvira, Fizi, Mwenga kukuwa kitu kimoja na kudénoncer wa ennemis wote wa inchi, Makanika, wa Red Tabara, wa AFC, wa M23 benye biko appuyés na Rwanda. Recommandation ya pili, tuna interpeller population civile yote kukuwa na angalia si ya kusoutenir na kuappuyer FARDC na wazalendo kwa juu ya kuangalia esi wanaweza réussir ku mettre hors d'état de nuire awa wa incivique, wa criminel. Recommandation ya tatu, tunaomba FARDC kupitia secteur opérationnel Sokola D Sud Kivu kudéployer wa militaire mu mazones zote zenye pour le moment ziko occupées na makundi yenye kumiliki silaha Twirwaneho ya bwana Makanika, M23 yenye iko appuyée na Rwanda na wa Red Tabara, kutia wa FARDC kule kwa juu ya protection ya wa population civile. Recommandation ya ine ni kusema kama FARDC tunaiomba kurenforcer maaction ya marenseignement na mabouclage mu maville, mavillage, groupement na masecteur kwa juu ya kuangalia isi adui bwana Makanika na washiriki wake isi wanaweza kuwa neutraliser. Recommandation ya tano ni kusema tu kama tunaomba FARDC kuangalia isi itaanza ma affrontement kuangalia isi itaattaquer bwana Makanika na washirika wake wa Red Tabara. Recommandation ya pili, tunaomba mashirika za kiutu, maorganisation humanitaire, kuangalia sinaweza mettre en œuvre ma mécanisme zote, ma stratégie kwa juu ya kuangalia isi aba wa déplacés de guerre ambao biko interne kuwajia na msaada ya kiutu. Kwa niaba ya shirika la kiraia imefanyika leo pa Uvira le 30 mwezi wa 11 2024, kwa niaba ya structure Kelvin Bwija, coordinateur wa shirika la kiraia SOCICO-RDC, pia mtafiti wa masuala ya usalama.